Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Maria, nimekufuata wewe. Yaani siwezi kutulia nyumbani wakati wewe uko hapa peke yako.
Tatizo lenyewe ni kwamba ile kazi yote tuma kumtafuta Jones tulifanikiwa kumuona, na wakati tunamkimbiza hatukumuona pia.
Karibu sana kakaangu. Mimi hapa ndo ninapoishi, jisikie uko nyumbani kabisa.
Asante sana.
Angel! Angel! Njoo! Njoo! Huko usiende.
Angel, wale watu sio wazuri. Wale watu wametoka kutukimbiza mimi na Jones.
Eh?
Cha ajabu nimekuja kuwakuta kwako. Huenda wanajua wewe ni Maria, ndio maana nimewakuta pale kwako.
Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha umenielemea. Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha zimenielemea. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Hey, yeah. Oh, oh. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu. Ushinde moyo ufunike, zidisha upendo ufichuke, ufanye uwe kama shuke, tupande ndimo jazi yote punje. Hey. Ushinde moyo ufichuke, Fanye uwe kama shuke, zidisha upendo ufichuke. Hey, upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Sam, umefuata nini nyumbani kwangu? Hivi ulichokifanya ulikuwa unafanya unamaanisha au ulikuwa haujui kama yule mimi ni mwanamke wangu? Nimekukosea nini wewe mwanangu? Nakuuliza wewe Sam, nimekukosea nini?
Nilikuwa naomba unisikilize tu japo kidogo.
Nikusikilize kitu gani Sam? Wewe ulikuwa hujui kama yule mwanamke wangu? Eh? Sam, mimi na wewe tumefanya vitu vingapi Sam? Eh? Mimi na wewe tumefanya madili mangapi Sam? Yaani umeshindwa kukaza kwa shemeji yako. Sasa kama umeweza kunisaliti mimi kwa shemeji yako, utashindwa kunisaliti kwenye mambo mengine wewe?
Sikia David, sikuwa na maana hiyo.
Ukuwa na maana hiyo, ulikuwa unamaanisha nini sasa kutembea na mtu wangu? Kuna kipi ambacho utaniambia mimi Sam nikakuelewa? Eh? Alafu umekuja nyumbani kwangu kama innocent. Yaani huna hatia. Aya, una nini cha kuniambia ambacho hakiendani na kile ambacho nimekishuhudia nyumbani kwako Sam?
Nilikuwa naomba tukae unisikilize.
Ukae na nani? Sam, wewe unaweza kukaa na mimi kuniambia kitu gani ambacho nikakuelewa? Eh? Una kitu gani ambacho unaweza ukaniambia mimi nikakuelewa Sam? Yaani mwanangu, nilikuamini sana mshikaji wangu. Nilikufanya kama ndugu Sam. Vitu vingapi tumefanya mimi na wewe? Leo hakwenda kutembea na mwanamke wangu. Alafu mbaya zaidi, sio kama haujui. Unajua kila kitu. Unajua kama yule mimi ni mwanamke wangu. Umenikwaza sana mwanangu. Yaani sitamani hata kukuona kwenye macho yangu. Na sijui umekuja kufanya nini nyumbani kwangu. Yaani kabla sijageuka Sam, naomba uondoke. Sitaki kukuona.
Sikia David, naomba unipe hata dakika mbili tu.
Huna cha kuniambia hata nikikupa dakika 10, hata nikikupa siku nzima Sam. Huna cha kuniambia nikakuelewa. Una nini cha kuniambia nikakuelewa? Toka nyumbani kwangu. Sam, ondoka nyumbani kwangu. Sikiliza. Alafu nakuomba usikilize. Nimehama kwenye ile nyumba kule kwa sababu nilikuwa sitaki matatizo. Ndio maana nimehamia hapa. Na wewe ukitoa fito zako hapa, naomba usirudi tena kwa sababu sihitaji matatizo. Na nikukumbushe tu au nikwambie, mimi na wewe uadui wetu ndio umeanza sasa rasmi.
Chochote unachotaka kufanya fanya, kokote unataka kwenda nenda. Yaani Sam, mimi na wewe kuanzia leo, mimi na wewe ni maadui. Toka nyumbani kwangu.
Mission complete, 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 mission complete.
Za asubuhi kakaangu, ulivyoamka, pole na uchovu kwanza wa jana.
Ah, sio mbaya, nimechoka lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Ila dadangu, samahani sana. Mimi naomba uniache niende, maana nina majukumu mengi na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo nikienda kukaa hapa nitapoteza muda.
Lakini kakaangu, kwa nini usingekaa siku mbili tatu hizi? Kwa sababu wale watu wanaokutafuta huko hatuwezi jua wamekuwekea mitego gani. Ungepumzika walau siku mbili tatu, upepo upite. Maana unaweza ukatoka huko nje ikawa hatari sana kwako. Kwa nini usingekaa walau siku mbili tatu?
Ah, ni kweli unachosema, lakini mimi sitaki wewe upate matatizo. Ah, matatizo ni ya kwangu mimi mwenyewe. Wewe umekuja umenisaidia. Kwa hiyo please naomba niache mimi niende. Mimi sipendi naoingia kwenye matatizo kama ninaongea mimi. Please tafadhali naomba unielewe.
Basi sawa kakaangu, mimi nimekuelewa. Lakini kama kuna tatizo lolote litakutokea huko, basi kuwa free kurudi hapa nyumbani.
Asante sana dadangu. Nashukuru.
Sawa.
Nakupenda wewe tu, usije niacha mwenyewe tu. Ukiniacha mwenyewe tu, mitalia na wewe tu. Usiniache njiani, my sweet number one. Ukiniacha njiani, mimi nitabaki na nani? Nakupenda peke yako, nikabidhi moyo wako. Wengi watakuja kwako kudanganya hisia zako. Nakupenda peke yako.
Karibu sana Vanessa.
Asante. Hivi huyu mtu nilopishana naye hapa ni nani?
Huyu ni mkaka tu nimekutana naye jana, alikuwa na matatizo hivyo alikuwa anahitaji sana msaada, kwa hiyo nilimsaidia nikawa naye hapa.
Je, umemwambia chochote kinachoendelea hapa?
Hapana, sijamwambia kitu chochote. Kwani kuna nini? Unamfahamu huyu mkaka?
Ah, hapana, mimi wala simfahamu. Ila nikajua umemwambia kinachoendelea hapa. Ndio maana kidogo nilikuwa na hofu. Nikajua umemwambia kila kitu.
Kuna siri gani Vanessa anayoificha hapa? Hapa kuna kitu. Afu, mbona kama anaonekana anamfahamu huyo kaka? Hapa kuna siri gani inayoendelea? Itabidi nifanye kitu haraka iwezekanavyo.
ili nijue kitu gani kinachoendelea hapa chini. Hapana, hajajua kitu.
Kama hivyo nashukuru sana. Mimi nimekuja kumwangalia mgonjwa tu hapa.
Okay, tunaweza kwenda kumuona.
Vipi lakini mgonjwa anaendeleaje?
Nashukuru Mungu, mgonjwa wangu anaendelea vizuri, ila kwa sasa hali iliyojitokeza, mgonjwa wangu ameingia kwenye koma, lakini haitachukua muda. Hivi soon atarecover, atakuwa sawa, atarejea kama mwanzo.
Sawa Lita, nashukuru sana. Lakini nilikuwa naomba lile lile, hii issue iendelee kuwa siri. Maana sitaki mtu yoyote ajue kama kuna mgonjwa ambaye tunamhudumia. Maana nataka huyu amke aniambie ni sababu ipi iliyopelekea kuwa kwenye hali kama ile.
Usijali Vanessa, niamini mimi. Kama ulivyoniamini awali, basi endelea kuniamini, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna mtu atajua hii issue.
Amani ninayo juu yako na ninakuamini. Ila tunaye tusiangushane, ndio maana kuamini.
Usijali.
Wifi vipi? Mbona leo na furaha sana? Sijazoea hivi.
Wifi, niko na good news.
Tena.
Yeah?
Nishirikishe.
Hatimaye. Unajua hapa, yani siku mbili hizi hapa katikati hapa niko na furaha wifi, huwezi amini. Kitu ambacho kinanipa furaha. Yani kuna mwanaume ambaye amekuwa ananitumia tumia vizawadi muda, ila sijawahi kumuona. Lakini sasa yani ingawaje yeye sijawahi kumuona, ila yeye ndio sababu ya furaha yangu kabisa. Yani kama na feel hivi, yani kama yani wifi, sijui hata nikwambieje. Lakini nahisi nampenda huyo mtu na natamani kumjua. Na huyo mtu yupo tofauti kabisa na kwa kamudi ulichokuwa unaniletea taarifa zake. Yaani nikikompare naona kabisa huyo Mudi hawezi hata kushika kamba za miguu yake. Naliwe kumpenda sana tena, yani kupitia hili na sasa hivi niko na furaha hivi. Usije ukaniingizia tena hizo habari za huyo Mudi. Yaani sitaki kumuona, kumsikia, yani wala kujua habari zake.
Vipi huyo mwanaume ushawahi kumuona?
Nahisi hatuna muda mrefu tunaonana kwa sababu kama anasogea karibu zaidi na ukaribu ukizidi zaidi nahisi tunaweza kuonana hivi karibuni, na nikienda kuonana naye nitataka umjue. Si unajua wewe ndio kila kitu eh? Yeah. Ndio hiyo wifi, kwamba nimependa wifi yako na ni hivyo, nilikuwa siamini katika mahusiano ila nahisi na feel kitu hivi, sijui ndio mapenzi hayo. Mimi sijui, lakini ndio hivyo wifi.
Oh.
Nimependa ndugu yangu.
Vizuri, si unajua furaha yako furaha yangu. Kama umempenda na unafurahia, nimefurahi pia. Hongera.
Asante wifi.
Nimefurahi kiukweli.
Ndio hiyo, yani hiyo ndio furaha ambayo niko nayo. Yani kuna mambo makubwa, yani siwezi kukuelezea zaidi, ila ujue sasa niko na furaha, niko na amani sasa hivi, yani wewe acha wifi. Kumbe ndo mapenzi yanakuwa hivi.
Kwanza nafurahi kukupata wewe, acha nijidai, sina mwinginewe. Rubani wa moyo wangu shakupata wewe, niongoze safari yangu ifike na wewe. Mzuri mashallah, tandika kitanda, unipe malaha ya pwani na bara. Kwako sijiwezi wezi, ushanipa cha mkwezi kwezi, twende wote kwenye mwezi mwezi, bustani ya mapenzi penzi. Kwako sijiwezi wezi, ushanipa cha mkwezi kwezi, twende wote kwenye mwezi mwezi, bustani ya mapenzi penzi.
David, nahitaji kuzungumza na wewe. David mpenzi wangu, naomba unisamehe. Haikuwa lengo langu mimi kufanya vile, bali kuna sababu iliyopelekea mpaka nikafanya kile kitu. Unajua jinsi gani nilivyokuwa na maumivu juu ya mdogo wangu. David, Samu aliniambia kwamba anamjua muhusika wa mauaji ya mdogo wangu, na akasema ya kwamba ili aniambie ni nani aliyomuua mdogo wangu ni lazima nifanye naye vile. Sasa mimi ikanibidi tu nifanye vile kwa sababu nataka nijue ni nani muhusika wa mauaji ya mdogo wangu. Kwa nikalazimika kufanya vile. Please, naomba nielewe. Sijafanya kwa kupenda.
Kwa hiyo Sam ndo alikwambia hivyo na wewe ukamwamini? Sikia, kuhusu habari ya mdogo wako usijali, mimi nitakusaidia kumtafuta nani aliyehusika na mauaji ya mdogo wako. Na kuhusu Sam, wewe achana naye, mimi nitajua na deal naye vipi, kwa sababu yule ni rafiki yangu wa muda mrefu, tunafahamiana. Usijali, nimekusamehe.
Kweli.
Yeah.
Ya Yajayo kwenye Mission Complete.
Maana haiwezekani tumepambana siku zote hizi, tumemshawishi, alafu eti swala la kuonana na wewe iwe ngumu. Hamna, haiwezi kuwa ngumu.
Umeenda kwa Sam? Umebogi step. Wewe unajua Sam sio mtu mzuri. Kwa nini mfuate? Na si ajabu utapaka hapo ashajua wewe unajua mambo yao. Kwa hiyo atakuwa anakufuatilia na kuomba kuwa makini sana hilo.
Huwezi amini, David amenifumania na Sam. Tena nyumbani kwake Sam.
David ndani ya siku 4 hizi nimekuwa ni mtu ambaye simuelewi.
Kama unahisi David ni msaliti, unasubiria nini sasa? Muue.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete.